Hii ni Habari Kwanza.
Naam, leo Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza na wananchi na baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza katika hotuba yake. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwapongeza viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla kwa kuitikia wito wa kuliombea taifa kwa siku 3 dhidi ya COVID-19. Lakini pia jambo la pili lilikuwa ni kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna vinavyoendelea kulinda lakini pia na kuimarisha hali ya usalama nchini kipindi hiki cha janga la corona. Jambo la tatu ambalo alizungumza ni kuhusiana na lockdown, na amesema tu kwamba hakuna lockdown itakayofanyika sehemu yoyote ya nchi. Wanaoshauri kuifungia Dar es Salaam haitawezekana kamwe kwa sababu sehemu kubwa ya mapato ya nchi yanatoka Dar es Salaam. Lakini jambo la nne ni kwamba kupuliza dawa zenye kemikali ni upumbavu mtupu. Hakuna kirusi kinachokufa kwa fumigation. Hivyo basi wanaokufa kwa fumigation ni mende, sio virusi. Waliohusika kuleta hizo mashine na dawa za kupuliza wachunguzwe na IGP. Jambo la tano ambalo waliweza kulizungumza ni kwamba barakoa zinazotoka nje inawezekana zimebeba virusi vya corona, hivyo basi tujihadhari na barakoa hasa za kupewa msaada kutoka nje. Kama mtu anaweza kujishonea barakoa yake, anaweza akashona na akavaa, lakini pia viwanda vya ndani pia vianze kutengeneza barakoa kwa usalama wetu. Jambo la sita ni kwamba si kila kifo kinachotokea sasa hivi ni corona, lakini pia amesema kuna baadhi ya watu wanaopotosha mitandaoni na amefuatilia namba zao sio za Tanzania, wengine ni nchi jirani wametumwa kutujengea hofu. IGP amepewa kazi ya kushughulika nao. Jambo la saba ambalo lilizungumza ni kwamba hakuna sababu ya kuweka watu karantini kwa siku 14. Jambo la nane ambalo lilizungumza ni kwamba Benki ya Dunia imetoa ofa kwa nchi zenye corona kukopa, na yeye amesema sisi badala ya kukopa tutaomba watoe msamaha wa kutupunguzia madeni ya mikopo ambayo tunayo ili fedha hiyo tuielekeze kwenye mapambano dhidi ya corona. Jambo la tisa ni kwamba tutoe taarifa za kweli za wanaopona. Mfano kwenye taarifa ya wizara ametolea mfano kwamba kati ya wagonjwa 284 waliopona ni 11, lakini yeye anasema anazo taarifa kuwa waliopona wanakaribia 100. Mnatangaza waliokufa kwa corona, kwani malaria haiui? Tuache kuwajengea wananchi hofu. Jambo kubwa la 10 ni kwamba amesema tutumie njia za asili kujikinga. Ukijifukiza kwa nyuzi joto zinazozidi 100, kama una kirusi cha corona kitapasuka pasuka. Wanaotumia mwarobaini na vitunguu waendelee kutumia. Zaidi endelea kufuatilia Habari Kwanza ili kuwa unapata taarifa mbalimbali endapo zitakuwa zikitokea.
Wizara ya Afya kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza ikazaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la Mheshimiwa mtani wangu Spika Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea corona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana corona. Hii mentality ni lazima tuitoe. Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndiyo maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta corona? Corona tutaishinda kwa ushirikiano. Corona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Corona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Corona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine. Sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na Waziri Mkuu tulikuwa na wagonjwa 284.
Lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe ili wananchi wawaondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio Watanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu Watanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe Watanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu.